Kwa hiyo tunapozungumza kuhusu tume huru tunajua mnachokizungumzia. Na sisi viongozi wenu tunapambana kweli kweli. Mlisikia Rais Samia aliunda tume, aliunda task force kwa ajili ya kuangalia hali ya kidemokrasia. Tumemaliza ripoti ya task force. Tumeeleza tume ya uchaguzi iwe namna gani ili kesho na kesho kutwa usiende kuchagua mtu ambaye hakupata kura akaenda kuwa mbunge au diwani au mwenyekiti wa kijiji. Zanzibar kule tunahudumia majeruhi waliopigwa na vyombo vya ulinzi na usalama kule Zanzibar mpaka leo. Lakini tukasema hapana, tuingie kwenye serikali ya umoja wa kitaifa ili tuweze kubadilisha hali, tusiwe na hali ile ambayo tulikuwa nayo mwaka 2020. Kuna maeneo ambayo tumefanikiwa kuleta utulivu Zanzibar. Zanzibar leo sio ile ya kupigana vikumbo kama ilivyokuwa. Lakini wenzetu upande wa pili, upande wa Chama cha Mapinduzi, hatuoni dhamira yao njema. Juzi tu hapa Rais wa Zanzibar amemteua mtu ambaye ndiye alikuwa mkurugenzi wa uchaguzi wakati wa uchaguzi wa 2020 kumrudisha tena kuwa mkurugenzi wa uchaguzi. Sisi chama chetu kimesema hili halikubaliki. Jana kulikuwa kuna kikao cha kamati ya mashauriano ya mkoa, ya kamati ya maalumu ya chama ya Zanzibar. Jana kikao cha kamati maalumu ya chama ya Zanzibar kujadili hali hiyo, kujadili miaka miwili hii ya serikali ya umoja wa kitaifa, dhamira ni nini. Na ndio maana tulikuwa na ziara hapa ya makamu wa kwanza. Kutokana na dharura kama hizi tukasema makamu kwanza amalize shughuli zinazoendelea huko Zanzibar, halafu tutapanga tena ziara. Makamu atakuja, wala msiwe na mashaka na hilo, atakuja. Mimi nimekuja kumsafishia njia tu, atakuja. Sababu lazima tuwepo wa kusafisha njia, wa kufyeka mapori ili watu wapite, au sio?